Umeinuliwa juu Baba, umeinuliwa juu. He, inaitangwa sink na hata mtu akiogea hapa sink. Yeye ifai kuitwa sinki. Na hakuna venye naweza nunua karai na niko na karai hapa hivi. Oh. Umeinuliwa juu sana. Miaka nimepita 17. Humu duniani nishajipata. Mimi niko nilivyo. Woo! Ah. Oh. Well done, well done, well done, well done. Oh. Umeinuliwa juu sana. Sikuwa nimeweka mafuta. Guy. Ah. Wanasema aje ati ladies can multitask. Nilipia hivi nazi can multitask. Karai imejaa, karai imejaa. Habari ndugu yangu.
Ah, mzuri sana.
Nimekuja kuomba kiberiti.
Oh, kiberiti.
Nisaidie kiberiti yangu ilianguka kwa uji.
Sawa sawa, acha niangalie kani.
Na pia gasi ikiwezekana.
Gas? Ah, hiyo hapana.
Sasa nisaidie kiberiti peke yake.
Kiberiti.
Panga ndani yake.
Ah, ndio hii.
Asante sana. Acha nikapike ndakuletea.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Nilikuwa nataka unisaidie sufuria pia.
Sufuria.
Unisaidie sufuria na mwiko.
Ai.
Na unga ikiwezekana.
Unga hapana.
Basi nisaidie sufuria peke yake na mwiko, ndarudisha. Acha niangalie kazi zinawaka. Ah, zinawaka. Ah, asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ndugu. Pole kwa kusumbua. Kitu ya mwisho.
Nini hiyo?
Nilikuwa nataka unisaidie bibi yako.
Bibi yangu?
Nilikuwa nataka unisaidie bibi yako akanipikia alafu nitamrudisha. Juu najua umenipatia vitu za nyumba yako naende anajuana nazo. So nipatie bibi yako akanipikia alafu nitamleta. Wanaume ni kusaidiana.
Wanaume ni kusaidiana.
Aya, nisaidie bibi nitamleta.
Acha nikuitie.
Sawa sawa.
Babe, sweetheart.
Babe, Nakuja akiwa uchi.
Kuna mwanaume alikuwa hapa. Una adabu. Unaweza niomba aje hadi bibi? Stupid man.
Sasa unaninyima bibi yako. Pia mimi nitaoa. Kwanza ukienda kazi utapata nimekugongea bibi yako kesho.
Utanigongea? Utanigongea?
Hello guys, I go by the name Veronica, or you can call me VV for Violence, and I have a new song. Ati, this girl is on fire. Who you damn come on Tony?
Continue.
Try to lick me more, try to be that them. When I look to man, she said, ooh, love, nobody gonna hurt you, love. I'm gonna give you my life. Nobody gonna like to do. Rock about baby, rock about. Gonna rock you, rock about baby, don't you cry. I'm gonna rock you, ooh, ooh. My husband, come join me. Rock-a-bye, honey, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
God have mercy upon us.
Waona dance kama Luya, toka hapa. Wakenya kisiamini, kumbe ilikuwa ukweli. Venye walikuwa wamesema watauza airport, kumbe ilikuwa ni ukweli yake. Mimi nilikuwa nadhani ni jokes. Kai Wakenya, airport imeshauzwa. Airport imeuzwa. Na si airport imeuzwa haki. Mimi nimeamini leo. Airport imeuzwa. Airport imeuzwa haki. Hata kuna watu wengine wameanza kuuzia mandege za airport yetu. Hata I'm very serious. Leo nimekuja kuomba landlord chumvi. Kufika nje ya mlango yake napata amepark ndege nje ya mlango. Wala amepark ndege nje ya mlango. Si ndio hii? Si ndio hii? Si ni ndege wa Kenya? Hii si ni ndege? Kenya Airways. Ndio hii haki. Nchi yetu sijui inaendelea wapi. Tuombeeni nchi ya Last Sunday we preached and prayed. Hallelujah. Mnakumbuka tukiombea kaunti tofauti? Do you remember?
And I'm telling you, transformation happened in the county of Kiambu. Mulisikia? Vijana walianza kujituma. People started working there with faith. Kama nasikia kuna kijana mmoja alianzisha hii kazi ya kuuza smoky, akanunua kale katroli. Imagine alikuwa anauza, alikuwa na hiyo troli hapo kwa station yake, na hata ndani hakuna smoky. Alikuwa anauzia watu avocado pasua. Haleluya. Na kuna kijana mwingine Mombasa, hakuwa na capital, lakini akaanzisha hoteli na kikombe moja.
Nimeahidi Yesu kumutumikia, wewe ni Bwana yangu, ni rafiki pia. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Good morning my papa.
We Kadusko.
Shangwe kwa Bwana Yesu.
Kadusko.
Hey.
Mbona umevaa viatu zangu?
Kiatu yako baba, hii kiatu ni yangu, nilibaiwa na mama. Kwani unakacheki aje?
Hapana, hapana.
Leo nitaringia walimu shule.
Hapana, hapana Kadusko, hii kiatu ni yangu, nilinunuliwa na mama yako jana.
Gani?
Hiyo kiatu.
Baba, hii kiatu ni yangu, nilinunuliwa na mama. Mama alinitaka.
Kadusko, nakwambia hii kiatu nilinunuliwa na mama yako jana, sawa? Sawa?
Hapana, hiki kiatu ni yangu. Mama ndiye alinibaia.
Kadusko, I am telling you hiyo kiatu nimenunuliwa na mama yako, okay?
Hii ni kiatu yangu baba, sana bishania kiatu yangu pia wewe.
No. Kadusko, I am telling you, sijui mbona unisikii. Nakwambia hii kiatu nilinunuliwa na mama yako jana.
Baba, hii kiatu ni yangu. Si mimi nilipata hapa nikapima na inanitoshea. Hii ni kiatu yangu.
Can you please, Kadusko? Ni nini mbona unisikii?
Baba, hii kiatu ni wewe ndiye unisikii.
Mbona haunisikii? No, I am telling you hii kiatu nimenunuliwa na mama yako.
Wewe, ah, Kadusko na babako. Yaani mmemka hii asubuhi yote mbishanie viatu.
Sisi ni baba, imagine baba anakuja anapata kama nimevaa kiatu, anasema ati ni yake. Na ni yangu, wewe ndio ulininunulia. Mama, hebu ongea na baba before nimkule makofi hapa hivi.
Ati unipige?
Oh, pole pole baba, hapana, nilikuwa nataka kuita Wangeshi akuletee kofi.
Kadusko, ati unipige?
Wangeshi, letea baba kofi atulie.
Unafikiri sijasikia we? We.
Ona, hiyo kiatu hata nilitoa kwa chama, nilipewa na wamama wa chama.
Wakasema uniletee, si ndio mama?
Mimi nikaona tu nikuje nayo na mwenye atapima imtoshe basi, viatu ni zitakuwa zake.
Na mimi si nimepima na ikanitoshea.
Mama Kadusko, hata mimi nimepima hizo viatu na pia mimi zinanitoshea, so no?
Sasa nyi fanyeni hivi. Kaeni chini muongee, mkubaliane, mjue mwenye atachukua hizo viatu. Juu kuongea ukweli hamwezi zivaa nyinyi wote.
That is very simple. You know, I'm the man of the house. Kwa hivyo it goes without saying hiyo kiatu nitavalia, sawa?
Hapana baba, hakuna venye unaweza vaa kiatu mpya na sura yako ni kiatu. Wewe unafaa tuendelee kuvaa hizo viatu zako mzee, ndio zimachi na uso yako. Ukivaa kiatu mpya na uso yako ni utaharibu luku.
Ati umesema nini? Ati umesema nini?
Sura yako ni kiatu.
Umesema nini? Ni mimi unaita sura kiatu?
Hapa ilikuwa tu example ya kukuonyesha mimi ndio nafaa kuvaa.
Eh?
Ni abbreviation.
Example, si ndio? Sasa Kadusko, nimesema hivi, hizo viatu utoe. Hautavaa hizo viatu, mimi ndio nitakuwa nazivaa.
Ai baba, hii kiatu mimi ndio nafaa.
Umesikia? Nimesema hizo viatu utoe. Hauvai hizo viatu, mimi ndio nitavaa hizo viatu.
Ai mama msiongee na baba.
Umesikia? Nimesema utoe hizo viatu haraka. Toa hizo viatu haraka.
Ah, baba pia saa zingine ukuangi fair pia.
Kadusko, nimesema utoe hizo viatu very fast. Hautakuwa ukizivaa, mimi ndio nitavaa. Toa hizo viatu.
Achukua uvae ukuwe president.
Toa. We. Shinde hapa. Now you learn respect. Baba yako sio mtu wa kuongelesha hivyo.
Ah, baba unakaanga aje pia wewe na hiyo taweli yako mzee.
Kadusko, wachana na yeye. Kadusko.
Haya.
Kadusko. Aona nitakununulia viatu zako. Sawa? Sawa Kadusko.
Mimi sijui mnakaanga aje kwa hii nyumba. Nenda kwa hii nyumba sijui mnakaanga aje. Kwa hii nyumba mnanitreating aje kama mko mnataka kunizaa si mkaniambia nikaenda ndani ya tumbo hata kwenye sitawahi kula hata sitaenda choo. Mkae huko na hizo viatu zenu. Na
Kadusko.
No, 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 no. This man. Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Netizens, hapo ndio mazoeano imefika, si ndio? Mumesema mnizoe, si ndio? Yaani wa Kenya na post picha pale Facebook, alafu kitu kinakuja kina comment hapo chini ati Vero, umenona sana, punguza chips. Shame on you nguruwe wewe. Nani kuambia chipo ndio zimefanya ninone?
Si chipo zinaninonesha, kunona ni maumbile na ndazidi kunona upende usipende. So can you count chips out of my fatness? Na by the way, watu wengi wanasema ati nimenona juu nakula chipo. Let me ask you a question. Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda juu anakula shindano? Mbona mtu akikonda hamsemangi amekonda ati juu amekula toothpick? Mbona kunona ni maumbile? So can you count chips out of my fatness? And for information, nitazidi kunona. Nitazidi kunona. Mpende msipende, I will keep on fatting. I must fat. Poleni, ako kameponyoka, sikuwa naongelea hiyo, but I must fat, I must keep on fatting. Ati niko na taya. Taya ni zangu, taya ni zangu. Hizi taya nitakuwa nazitumia. Gari yangu ikipata pancha na replace. Hizi ni backup. Mnasikia? So count chips out of my fatness. Onambotile Tony. Ati kimenona juu kinakula chipo.
Mary had a little lamb.
Babe,
Yes, baby. Yes, babe.
akina kuambia you have to listen to this.
Okay.
Niko na idea kali.
Idea gani hiyo?
Niko nataka tupige collab.
Kolabo gani?
Collab ya kukojoa.
Kolabo ya kukojoa kiaje?
Okay babe, huyu mtoto wetu amekuwa akitukojolea usiku tukiwa tumelala, si ndio? So nilikuwa naona leo usiku kakitukojolea, pia sisi tuamke tumkojolee. Ndio aone pia sisi tuko na uwezo wa kukojoa, ni venye atakai kumkojolea juu tunamheshimu. So tukimkojolea babe, na kuambia huyu mtoto atalana lesson. Akuwa anatuheshimu pia achakojoa kwa kitanda. Na tukojoa mkojo mingi ndio kadrown. Kadrown ndio the following day kasikojoa, unaonaje? Lazima tupigie collab.
Uko na akili ingine unatumia ama ni hii peke yake?
Mbona nafikiria idea kali?
Umefikiria idea kali. Umefikiria idea kali na ni ujinga unafikiria.
Ni ujinga. Babe. Babe. Ai, babe aki. Babe aki, mbona unakataa tupige collab tukojolee huo mtoto aki na venye kanakojoa aki? Babe. Ama ndio unakojoa? Nimeenda kuambia ex akuje nilale na yeye tumkojolee. Wakenya kisiamini, kumbe ilikuwa ukweli. Venye walikuwa wamesema watauza airport, kumbe ilikuwa ni ukweli yaki. Mimi nilikuwa nadhani ni jokes. Kai Wakenya, airport imeshauzwa. Airport imeuzwa. Na si airport imeuzwa haki. Mimi nimeamini leo. Airport imeuzwa. Airport imeuzwa haki. Hata kuna watu wengine wameanza kuuzia mandege za airport yetu. Hata I'm very serious. Leo nimekuja kuomba landlord chumvi. Kufika nje ya mlango yake, napata amepark ndege nje ya mlango. Wala amepark ndege nje ya mlango. Si ndio hii? Si ndio hii? Si ni ndege wa Kenya? Hii si ni ndege? Kenya Airways. Ndio hii haki. Nchi yetu sijui inaendelea wapi. Tuombeeni nchi ya Kenya.